Utafanya nini ukiumwa na nyoka na kwa nini nyoka ana sumu? Ushawahi kuangalia movie halafu starring akiumwa na nyoka hawezi kumwacha hivi hivi, anamuua, anamchoma kwenye moto halafu anamla? Sasa hayo ni mambo ya movie, ila leo nitakuonyesha vitu vya kufanya endapo umeumwa na nyoka na kwa nini baadhi ya nyoka wana sumu. Nyoka kumuuma mtu sio kwamba amekusudia, ila inatokea kwa bahati mbaya. Umemkanyaga, lazima akuume. Ukimshtua ni lazima atajaribu kukuuma. Na kazi ya sumu yake ni kuulia mawindo yake ama kujikinga na viumbe wengine ambao ni maadui kwake. Inashtua sana mtu anapoumwa na nyoka, hasa wale wenye sumu kali sana. Hii inasababisha aliyeumwa na nyoka kubabaika na kutaka kumkamata nyoka amuue. Vitendo hivyo sio vizuri, unatakiwa kutulia na kufanya yafuatayo. Kabla ya kuendelea, mtazamaji wangu, kama bado hujasubscribe, tunaomba ubonyeze neno jekundu subscribe, gusa alama ya kengele, alafu kisha like video hii. Okay, sasa tuangalie mambo ya kufanya baada ya kuumwa na nyoka mwenye sumu kali na jinsi mwili utakavyokuwa. Kitu cha kwanza kabisa, tafuta msaada wa daktari mapema iwezekanavyo, haijalishi ni nyoka mwenye sumu ama hana sumu. Kitu cha pili, sogea mbali na huyo nyoka, lakini kama unaweza kujaribu kumkariri jinsi alivyo ama ukampiga picha ili baadaye ueleze kwa daktari. Usijaribu kumkamata ama kumuua. Ukifanya hivyo utamwongezea hasira na kukuuma tena ama akauma watu wengine. Kitu cha tatu, tulia, usiogope. Acha kushikwa na kiwewe na punguza mapigo yako ya moyo ili sumu isisambae kwa haraka. Kwa hiyo hapa hutakiwi kukimbia kimbia, kwani utaongeza kasi ya sumu kusambaa, ila kama uko na mtu basi mwache akusaidie kukupa huduma ya kwanza. Wataalamu wa masuala ya kiafya wanazitaja dalili utakazoziona ukiumwa na nyoka, nazo ni hizi: mahali ulipoumwa panakuwa pekundu na kuvimba na kuwa na lengelenge. Dalili zingine ni kichefuchefu, kushindwa kupumua ama kuongea vizuri, kutapika, misuli kuuma na msukumo wa damu kuwa mdogo. Mtu akiumwa na nyoka mwenye sumu kali sana, dalili hizi ataziona ndani ya dakika chache kuanzia 15, lakini kama umeumwa na nyoka mwenye sumu ndogo ama hana kabisa sumu, dalili hizi hautaziona mapema, ila ni muhimu sana kumwona daktari mapema iwezekanavyo. Hivi ni vitu hutakiwi kufanya unapoumwa na nyoka. Najua ushawahi kuangalia zile movie starring akiumwa na nyoka, anachukua kisu, anakata sehemu ya ngozi na kuitupa au kunyonya sumu. Hii haisaidii kitu. Kitu cha kwanza wataalamu wanachokuambia ni kwamba kukata kidonda na kunyonya sumu hakusaidii chochote, ni kujiongezea tu kasi ya kusambaa kwa sumu mwilini. Kwa hiyo kwa kipindi hiki hakuna haja ya kujidai wewe ni Rambo au ni Arnold Schwarzenegger. Kitu cha pili, usifunge kidonda kwa kamba au bandage. Kwa mfano, umegongwa kwenye kidole gumba na ukafunga kamba sehemu iliyobaki tu kwenye kidole gumba. Sumu ile isipotolewa haraka, kidole gumba kitaathiriwa sana na sumu na pengine kusababisha kidole kukatwa. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa ni kutofunga ulipoumwa na kuwahi haraka hospitali ili sumu isifike viungo muhimu kama figo, ubongo na moyo. Jambo la tatu katika kipindi hiki, usinywe kahawa ama pombe, kwani itachochea kusambaa kwa sumu mwili mzima. Hata kama ushawahi kuumwa na nyoka ama hujawahi kuona nyoka mwenye sumu kali mahali unapoishi, wataalamu wanasema nyoka hao wanaweza kuwa na maeneo ya makazi, kwa sababu nyoka hupendelea sana kuishi jangwani, msituni, mapangoni, milimani, kando kando ya mito ama mbugani. Lakini kutokana na majanga ya asili kama mafuriko ama moto, nyoka huwa wanahamia sehemu nyingine salama kama nyumba za watu. Kwa hiyo hakikisha mahali unapoishi hapana vichaka, na unapokaribia maeneo ya vichaka au matofali, basi kuwa makini sana kuangalia nyoka asije akakugonga mguu wako. Pia kama unafuga kuku, sungura au bata, basi jenga banda ambalo halitaruhusu nyoka kuingia kwa lengo la kufanya mawindo. Pia jaribu kuweka chakula cha kuku mahali ambapo panya hawawezi kuingia na kufanya makazi, kwa sababu nyoka nao wataingia humo kuwinda panya. Na mwisho, kwa miti ambayo ipo karibu na nyumba, hakikisha hailalii paa la nyumba, inaweza kusababisha nyoka kutua na kuingia ndani kwenye nyumba bila kujua. Take away. Karibia watu milioni 1 huumwa na nyoka kila mwaka, Ila wachache ndio hupoteza maisha kutokana na kuchelewa kupata matibabu ya haraka. Asante kwa kutazama video hii and take care.